Sasa nataka nikuonyeshe wenzako ambao wamefanikiwa kupitia mimi. Unamuona huyu?
Ndio namuona, ndio namuona.
Amefanikiwa kupitia mimi, na unamuona na huyu? Mtazame na huyu pia. Amefanikiwa kupitia mimi pia. Na yule bosi wa mtaa wa kati ambaye amefanikiwa kisa kubeti, unamfahamu?
Ndio namfahamu.
Ndio, yule nimefanikishia mimi. Na wengine wengi tu. Wewe tu unashindwa masharti mwenyewe, alafu unamzingizia mganga. Unashindwa kufuata masharti. Mganga ndio kufuata masharti?
Hapana mganga, sasa nitayafuata na kuhakikisha nitashinda.
Dawa ni ile ile. Masharti yake sasa. Leo usiku wa manane unatakiwa uende ukalale makaburini mpaka kuna kucha.
Makaburini mganga?
Ndio, unatakiwa ulale makaburini ndipo utawini sasa.
Ndio mganga, mimi nitayafuata yote.
Sawa, usije ukapoteza kama ulivyopoteza mwanzo.
Ndio mganga, mimi ambacho nataka mimi ni kuwini tu.
Hii ndio njia makaburini. Kwa hapa nikifika hapo mbele nitakuwa nimeshafika. Kwa hapa nalala mpaka asubuhi, baada hapo nikiweka mkeka umetiki. Kwa hiyo nilale tu afu niweke mkeka utiki. Mimi haina shida kulala makaburini, mimi nitavumilia yote. Vipi ndo nasogea sogea nafika karibu na makaburi pale, nasikia mara ghafla au nakuta unafika pale umelala kwenye makaburi hivi, mara ghafla mtu linafufuka pale, ndio kwenye makaburi. Au nakuta yale mazombi yale kwenye TV yale ndio yameamka pale, anza kunisogelea mimi. Itakuwa hatari kweli.
Mimi naenda kulala mimi mganga.
Ila mimi siogopi. Mimi nafika tu makaburi pale nalala mpaka asubuhi, mimi sina shida. Hata kama mazombi yakitoka, mimi sina shida. Ila vinafika pale ndio hilo linatoka hivi, hilo mara limenikamata. Kwa mganga nitamwambia nimeenda, bora ikazi ikae tu, mimi narudi nyumbani. Kwanza mganga ananiona.